Yes, ndani ya Swahili Pot Hub niko na mwanangu fulani ambaye tuko naye kwenye second edition ya Matatu Awards ndani ya Mombasa 001, au sio? Kaka, uko fiti?
Mimi niko fresh kaka mkubwa, sijui wewe.
Mimi niko fiti. Labda kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, tumepatana ndani ya Swahili Pot Hub hapa, anataka ajue mwanangu Dizo yuko na nani mzee baba?
Hapa kwa majina tule la utani utani wananiita Zuchu. Zuchu ndo kusema.
Oh, yo, haikuwa serious bana mwanangu.
Ndio hivyo bana, hilo ndo jina Zuchu. Amini.
Kuita Zuchu?
Achana na Zuchu wa Tanzania, kuna Zuchu wa Kenya.
Sasa wewe ukalikubali kaka?
Performance bro, ukipiga kama performance unapiga. Kwa nini ukatae? Lazima ukubali tu bro.
Kwa hiyo mtu akikwambia wewe Zuchu tu, kwa hivyo wewe huna noma.
Angalia mimi Bamburi ukija kwa kunitafuta kwa jina langu, utanitafuta sana yani, lakini ukisema namtaka Zuchu, fasta tu mara moja mvua huyo.
Oya mwanangu, niko na mwanangu Zuchu. Huyu sio Zuchu ile kutokea Bongo. Huyu ni mwanangu kutokea Zuchu, kutokea Mombasa, Kisauni kwenye uhuni kabisa ndio huyu mwanangu. Msidhani ati ni Zuchu mtu ati sopsopo. Waambie si ndio, sio sopsopo.
Mimi sio sop sop, sema tu vile unajua abiria lazima umdekeze nini mambo fulani, mumbie nyimbo. Sasa hayo maringo yote ndio watu wakanibandika huwa anafaili jina la kuitwa Zuchu sababu ana maringo mingi ya.
Unawabembeleza wale mabiria.
Yeah, huwa anabembeleza sana.
Noma sana, niko na mwanangu Zuchu hapa. Noma sana, huyu ni conductor. Niambie route ya wapi kaka?
Bamburi Kisauni ndo kusema sasa.
Bamburi Kisauni.
Kisauni napiga pia mtu hapa kule. Timing nikiitwa naenda piga.
Au sio? Noma sana. Sofa labda ni gari gani ambayo kama ama sako gani ambayo uko ndani kama conductor?
Walai huu mwaka nafanya na magari mingi, siwezi kudanganya. Yaani kama 15 ama blue yafika, sababu ile mimi ni mtu wa kurotate rotate. Kuna mtu sometimes anakuambia gari labda vile limeuzwa linkwenda, ushaelewa. Niko down tabia, vipi bro, njoo shikilia hapa, naenda piga. Kipindi chengine dereva wangu labda mpata gari, naambia njoo basi tushikilie hapa bidi na chalile naja huko. So huu mwaka nazunguka, lakini mimi kwa Maton nilikuwa na perform hapo, yani ndo kampuni ilikuwa niko Maton.
Noma sana Zuchu kama Zuchu, mwanao umepigilia mwanangu Unyamwezi kodi juu mpaka chini, imekuwa ni kibabe vipi? Kuna stylist ama designer ama unajivisha tu mwenyewe mwanangu?
Bro, tuseme tu bi mkubwa, bi mkubwa ndo kila kitu kwangu, ndo unyama mwingi akifika dukani akichukua naambia hii naona itakufiti, na kivaa kweli alhamdulillah inapendeza.
Au sio? Mwambie mwanangu leo pigilia. Noma mwanangu, kodi naona imekaa hiyo na imekuwa kibabe sana. Huyu ni mwanangu Zuchu, ni conductor kutokea Bamburi Kisauni na amekuwa na gari nyingi sana ambazo amezitembeza. So far labda ni kampuni gani ambayo cheki unaifagilia, sema kwamba cheki sahihi si uifagilii lakini ndo kusema Kisauni kaka.
Ngoja nikwambie kaka, mimi siwezi kuambia na fagilia kampuni sababu gani? Mimi ukinipa gari lolote ndani ya Bamburi, liwe nkali liwe mbanda, mimi bro, mimi nafanya kazi nabeba Bamburi na litabeba na posa sasa na magari makubwa. So mimi nikipata gari alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu analeka juu siku zote. Hata kwenye TikTok yangu mtu akija kwenye page yangu pale 001 Mat Gari ataona magari yote nashika. Kila nikipost TikTok lazima ende tu viral yenyewe.
First edition ulikuwa, hii hapa ni second edition.
First edition ilikuwa sema ilikuwa mambo kidogo mingi, so sikufocus sana, lakini the same nimefocus. Yaani wapende wakatae, nachukua.
Ondoka na tuzo mzee.
Mimi bro, wapende wakatae, niko na mafans mpaka Nairobi, nachukua bro.
Au sio? Oya Zuchu kama Zuchu amekwambia leo anaondoka na award ya matatu award hapo inakuwa ni kibabe sana. So far labda kwa yule ambaye anakutazama akufuatilie katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kukufollow pale nini na kupata vipi kwenye mitandao ya kijamii yote.
Mimi ukija TikTok 001 Mat Gallery, ukija Instagram ni Mr. Sau Shida, ukija Facebook pale utanifuata official Mr. Fadhili ndani ya Facebook hapo. Twitter ndo kidogo siku.
Lakini utazama.
Kipindi tu karibuni nitazama. Mimi napenda mashabiki zangu na wale ambao pia wanipendi bado napenda, sababu nyinyi ndo abiria ambao tuwabeba tukiwa ground bana.
Wape salamu tu makondakta wenzako watano tu tukiondoka mzee baba. Mwanangu fulani, mwanangu fulani, mwanangu fulani, mwanangu fulani ndani ya Dizo Rhova TV alafu tunaondoka mzee.
Wala hapo kinambia kulaga mwanangu, ukinambia mwingine brother mtihani, kwa sababu na kibao wallahi.
Wengine utawasahau hapo.
Yani niko na wingi yenye, yani acha tuachie hapo, lakini wako zaidi ya watano ni wako nakubali, sijaiteta nao toka naanza industry mpaka sasa hii.
Kwa lawama.
Ni urafiki tu. Alafu one love mimi na tukipatana stage hakuna kuvutana, wala tunafanya kazi kiutu uzima.
Makondakta bwana wanaonekana sana wanaonea ma numbers. Wao mwanangu hapo ukija kwenye stage tu unaondoa 30, yafaa uondoe 50 lakini waondoa 30 ama 20 kuonyesha nyie wanyonge tu. Manambers wanalalamika sana. Hivi makondakta kwa nini mnapenda kuwanyanyasa manamba?
Ah, wajua bro, haiendi hivyo. Ushanielewa? Wajua mfano unaweza pata mimi ndo trip ya kwanza nimeenda town nimerejea. Labda bahati mbaya nilishikwa na polisi, gari na makosa, nikaekwa Central nikakaa nikatoka, ushaona? Sasa nikija pale Bamburi sina ile pesa, niko na ile pesa kidogo. Oya, angalia. Maana kuna kitabu nafaa kulipa, ushaona, na pia kuna manamba nafaa kulipa. Umeelewa? Sasa ibidi nikifika pale, oya, kitabu shika nusu na ushika nusu. Hivyo ndo ndugu. Sasa kuna wengine ukimwambia hivyo atamind, ataona ah, kambe au ninyanyasa beba 100 alafu mbona hivi, ushanielewa? Sasa kuna ile lazima tuelewane. Hata mimi huwa napenda kusema kama uniamini, niko radhi nikupe simu yangu kae nao niende town nikirejea nikupe ile 50 yako kiwaki tu. Sababu dhuluma, yani kudhulumu mtu, yani kwa familia kwetu, yani haturuhusu kabisa dhuluma, yani kwetu tunaona ni kambe ni sawa sawa kama vile mimi mfano, yani nimekuja kumwingilia mke, yani nimelala na mke wako, yani hivyo ndo ninavyo feel bro. Siwezi dhulumu mtu na pia mtu hawezi nidhulumu mimi, na pia siwezi dhulumu abiria. Kama fare 100 wote nitachukua 100, kama fare 150 wote nitachukua 150. Wale gari ni hivyo yani.
Noma sana. Huyu ni mwanangu Zuchu, ni conductor kutoka pale Bamburi Kisauni, na hii hapa ni Matatu Awards ndani ya 001 Mombasa. Until next time guys, mimi napenda sana. Shukrani sana kaka.
Ah, shukrani kaka.
Tuonane au sio? Noma.